Asalamu alaikum mtazamaji wa Ligi Kuu TV, natumai buheri wa afya. Karibu katika kipindi chetu cha SOKAHAWA. SOKAHAWA ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano saa 7 kamili mchana. Ni kipindi ambacho tunazungumza masuala mengi kuhusiana na mpira wetu wa hapa Tanzania. Langu jina ni Salma Seif na leo niko Temeke, mtaa wa Sudani katika kijiwe cha Manchester. Nimekutana na watu tofauti tofauti hapa kuzungumza nao mawili matatu. Na segment ya kwanza leo inaitwa pasi fupi, yani ni maswali hapa na pale kuhusiana na mpira wetu. Karibu.
SOKAHAWA, tunajadili soka tukipata kahawa.
Segment ya kwanza kama alivyozungumza kwamba ni pasi fupi, yani ni swali linakuja hivi. Ni siku gani ambayo ushawahi kuumizwa na timu yako? Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Abdalla, natokea Temeke Sudani Street. Ya siku ambayo nimesha kuumia, Simba limecheza na ya Udisongo ya Msumbiji. Mechi ile kwa raundi ya fikiri ya kwanza au ya pili sijui. Ya matokeo yale ambayo yalitokea kwa kweli hatukutarajia, kwa sababu kule tuta draw bila bila, tukitegemea hapa nyumbani lazima tutashinda. Kwa hiyo tukaamini hivyo. Siku ya siku tukatoka moja moja na sheria ya goli ugenini nikawabipa Udisongo, basi tukatoka. Siku ambayo nilichanganyikiwa kwa kweli, niliumia kwa kweli, sikuwa na furaha karibu wiki nzima. Nafikiri ilikuwaje yani, kwa nini tumeshindwa kupata ushindi? Tuko nyumbani, hali nyumbani, hoteli zetu, uwanja wa kwetu, kila kitu cha kwetu, na tumeshindwa kupata ushindi. Kwa kweli siku hii ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wangu mimi yani. Ya kwa sababu ni mtu wa mpira, hakuna maamuzi mengine zaidi ya kuvumilia tu maumivu, no, maisha yanaendelea kwa sababu kuna leo na kesho, majipanga upya.
Safi. Mambo vipi?
Safi sana.
Kwema?
Kwema kwema.
Mbona umekaa kinyonge? Kaa vizuri bana.
Huyu jamaa ananibana sana unajua. Mechi ya Simba na Yanga. Siku ile tunafungwa goli moja na Morrison. Siku ile tunafungwa na Morrison, nilikuwa Morogoro kwenye kibanda umiza. Maana siku ile nilikuwa na watu wengi mashabiki wa Yanga, basi ile mechi ilinipa taabu sana siku hiyo. Ndio mechi hiyo ilinipa maajabu hiyo. Basi.
Ilikuwaje yani mpaka ukaumia? Yani sio usema mechi ilikuwa.
Kwa sababu nilikuwa nimeipania afu najua tunashinda. Tunashinda afu tumefungwa mbele ya rais. Ile leo iniuma sana ile mechi. Afu nilikuwa nishajitapa kwa watu. Nikajikuta narudi nyumbani nipo mnyonge sana kwa mechi hiyo. Nyumbani kwa sababu wife mwenyewe Simba, tulienda wote tukawa kama wanyonge tu, kama kwa wafiwa. Tukawa kimya tu mwanzo mwisho.
Mshabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, wa kulialia kugagaa. Niumia juzi Tanga, tumefungwa na Coast 2-1. Tumetoka Tanga mpaka tunafika hapa tunaozomewa tu njiani. Na mwenyewe nilikuwepo Tanga, nilienda mwenyewe. Kuanzia Mkwakwani mpaka tunafika Dar es Salaam si tukawa tunazomewa tu. Ndio niliumia sana. Sisi Yanga bwana, mbele hatuko vizuri. Tusiongopeane. Sisi mbele kule Fadi hatuko vizuri kabisa. Labda tuangalie msimu unaokuja, tuongeze watu wa maana tufanye kazi.
Swali la pili nakujaje? Ni siku gani ambayo uliwahi kufurahi siku hiyo? Yaani timu yako ilifanya maajabu gani?
Mimi siku nilofurahi kwa kweli ilikuwa ile siku ya Yanga aliyomfunga Simba wakati Morrison aliyopiga goli la full kick ile ikaenda moja kwa moja mpaka golini. Kwa kweli nilifurahi sana, tena niliona kama siku nilozaliwa. Nilijiona kama siku nilozaliwa.
Unaweza kutukumbusha kidogo furaha, yani ni bashasha kwa kiasi gani?
Kwa kweli furaha yake ilikuwa kubwa sana. Kwa sababu mimi kwanza Yanga lialia. Mimi Yanga ikifungwa kwa kweli nakuwa nasononeka sana. Tena kupita kiasi, tena nakuwa mnyonge haswa. Ila basi tu nifanyeje?
Naitwa Jabili Hamisi Songa Songa. Natokea Mbagala Mwana Mtoti. Siku nilifurahi kwangu mimi, siku ya Simba na Yanga. Tuliofunga goli 5. Goli 5 zile mimi nililala furaha sana kama nimezaliwa upya.
Mimi ni shabiki wa Yanga. Siku Simba walipotufunga goli 2, alafu kipindi cha pili tunachomoa magoli yote mawili. Goli alifunga Mapinduzi, alafu la pili akafunga kuna jamaa mmoja nani ule alitokea Mtibwa hapa, Mohamed Banka. Kuna jamaa alipita uwanjani, baada ya kupita uwanjani kile kitendo kupita tu uwanjani yale magoli yote akawa amerudi. Mimi nilipata furaha sana siku zile. Nilihisi washatuweza, lakini baadaye tukaja kubadilisha kibao. Kwa maana furaha yangu.
Kwa jina anaitwa Murtala Muhammad, ni mkazi wa hapa mtaa wa Sudani. Mimi ni shabiki mkubwa wa timu ya Simba Sports Club, na katika mechi ambayo ilinipa furaha kubwa sana katika maisha yangu na klabu yangu hii ya Simba Sports Club ni Simba ilipocheza na Nkana. Simba tuliweza kushinda ile mechi ile kwa goli la mwisho ambalo alifunga Chama. Nakumbuka alikuja kwa kisigino ile ngoma.
Basi kwa kweli siku ile nilijisikia raha na furaha kubwa sana. Hiyo ndio mechi yangu ambayo sitoisahau. Nadhani hata Bwalya mchezaji wa Nkana haisahau mechi.
Kwa jina naitwa Abubakar Huseni, ni mkazi wa Buza, hapa Temeke, nafanya shughuli zangu tu. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Simba. Kitu ambacho kilinifurahisha ni mechi ambayo ilinifurahisha sana katika maisha yangu ni ile tulipokutana na Yanga nusu finali, nakumbuka FA, tulipowapiga goli 4. Sababu Yanga baada ya kutufunga sisi goli la Almoso walitudharau sana, wakatuponda sana. Tukakaa nao chini siku hiyo tukawapiga goli 4. Goli la 4 alifunga Mzamiru, unakumbuka. Ile mechi tuliwakata ngebe sana Yanga. Yaani tofauti ya Yanga na sisi. Sisi na Yanga ni tofauti sana. Sisi tunacheza mpira ambao unaonekana, sio maneno maneno. Maana wao wanasema sisi tunajigamba, lakini sisi watu wa kujigamba. Nadhani hata watu ambao wanajua mpira wanaliona hilo kama Yanga na Simba ni tofauti sasa hivi. Sina la kusema zaidi ya hilo.
Kama shabiki wa Simba, wa Yanga, wa Coastal, wa timu nyingine, unatamani labda timu pinzani atoke mchezaji gani aje kwenye timu yako? Sielewa swali jamani. Unatamani labda mchezaji gani wa timu fulani basi akija kwenye timu yangu mimi kwangu fresh kabisa.
Kwa jina naitwa Hassan Hamisi Kamtande, ni shabiki wa Yanga Afrika. Kwa mchezaji nayempenda kutoka Simba kuja Yanga, nampenda Chama. Yaani Chama nampenda kweli kwa sababu yule jamaa anajua mpira. Ana longolongo kwenye mambo ya mpira. Yaani mpira anaujua. Wale ndio wachezaji tunaowataka Tanzania. Sio unaletea mchezaji anakuja kujifunza Tanzania. Mambo hayo ndio sisi nataka sisi. Mimi Yanga Afrika wakulialia. Lakini mchezaji unamtaka yule mchezaji, maana yake akija hapa anataka yule mchezaji wa Tanzania ajifunze kutoka kwa yule.
Kwa jina naitwa Saleo Nesmo, mshabiki wa Simba Sports Club. Mimi bwana, katika mchezaji ambaye yani nampenda kutoka Yanga akija ya Simba, Tuisila Kisinda. Nampenda sana kwa sababu nampenda ana spidi na uchezaji wake.
Kwa jina naitwa Hussein Swalehe Sokoro maarufu Baria. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Kwa Simba mchezaji ambaye nampenda kabisa ambaye anastahili na hata nikiona washabiki wengine wanampa Chama soko tu ni Miquissone. Miquissone ni mchezaji ambaye anajituma, ana uwezo na ana nguvu na ana akili ya mpira. Yule kama angekuja Yanga mimi ningeona raha sana.
Nikitazama timu ya Simba kwa kweli imekamilika kila kitu. Sasa nikiangalia wachezaji wa timu zingine ambao wanaweza kaingia pale wao na kana first 11 inanipa shida kidogo, lakini at least kwa upande wa Yanga ya Feitoto namkubali kwa sababu mchezaji wake unalingana kidogo na timu yetu, ila pale alipo ni sio sehemu sahihi, lakini Feitoto angalau namkubali yani.
Kwa ninavyoipenda Yanga na ninavyoitetea Yanga kipindi hichi na ninavyofanya vibaya leo inaniuma sana. Kwa sababu sasa hivi mashabiki wa Yanga tunafanya kazi ngumu kubwa sana kuitetea Yanga Afrika. Yaani maana yake ukimwona shabiki wa Simba yule unaanza kwanza kumpiga chenga ili uangalie mazingira gani ya kuanza kumuingia kinani. Sasa kama mazingira kama haya tunapata tabu sana mashabiki wa Yanga. Maana tunaitetea sana Yanga kwa kipindi kigumu sana. Yaani kama ingekuwa wanatuona wachezaji na viongozi tunavipata tabu huku mtaani, wasingekuwa wanatufanyia vitu kama vile. Kitu cha kufanyika Yanga maana yake pale ni maana yake wachezaji wanunuliwe wazuri. Yaani mchezaji akija Yanga Afrika, sio mchezaji anakuja kufanya majaribio Yanga Afrika. Yanga Afrika ni timu kubwa, ni timu ya kuangaliwa, yani ndio timu kongwe.
Naitwa Hasani Adamu kutokea Ruangwa. Mimi mshabiki lialia wa Namungo. Nimefurahishwa na timu yangu jinsi inavyocheza mpira wa kisasa. Mchezaji nilikuwa nampenda mimi kutoka Simba, Luis Miquissone. Angekuja Konde Boy huyo angekuja pale kuja kuimarisha kikosi cha Makonde wenzake. Siku niliumia ni siku ile tuliotoka suluhu na Yanga. Siku ile niliumia sana sababu nilikuwa nataka Yanga wapigwe goli hata 5, lakini ile siku niliumia sana.
Kibonde Yanga kibonde.
Siku ile niliumia sana. Nilipofurahi tulivyowapiga tu wale wanani kule goli 6, yani nilifurahi tena, nilimwambia mke wangu leo chinja huyo kuku anaotaga. Nilo.
Mashabiki ni kilugha wa kisoka kitaalamu, watu wengi wanasema kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12, na bila shabiki nadhani hata mpira usingekuwepo, kwa sababu mchezaji acheze peke yake, hamna mtu anemshabikia, hamna mtu anampa morali. Lazima wawepo watu wapa morali wachezaji.
Kwa hiyo ushabiki ni umoja, kwanza inaleta umoja, au sio? Watu wanakaa pamoja kushabikia kitu. Sasa kwa sisi washabiki au wanachama wa timu kama ni Simba au ni Yanga, kutokana na hali halisi ya sasa hivi vilabu vyetu vinaingia katika mabadiliko ya soka, wanachama au washabiki wangekuwa na nafasi kubwa ya kuzisaidia vilabu kuliko wao vilabu kuwasaidia wanachama, kwa maana wana uwezo wakaorganize kwa sababu kuna matajiri wengi wa mambo ya mipira, wanaweza wakachukua msingi au biashara, wakasema jamani, sisi tawi letu ni hili linaitwa fulani, kwa tuna biashara ambayo sisi tutaifanya and then kipato chetu tutaenda katika klabu. Kwa hiyo wao wakapata manufaa na klabu ikapata manufaa kuliko kukaa kutegemea klabu ikuingizie. Mimi ndio mchango wangu kwamba wanashabiki au wanachama wana uwezo wakaisaidia klabu kama wenzetu Yanga sasa hivi wanasema sijui, lakini wana uwezo wale wakaorganize wakaanzisha biashara ziko nyingi. Hata wenyewe wanaweza kukaa wakachanga pesa wakafanya maendeleo. Kwa sababu maendeleo sio mtu mmoja, maendeleo ni ya wote.
Mashabiki tuna mchango. Mimi kwa ushauri wangu mashabiki, kwa sababu mchango uko mwingi sana. Watanzania tuna kawaida kuto kuchangia. Kwa mfano, jezi zikitoka mpya, utakuta mtu shabiki wa Simba lakini jezi hana, shabiki wa Simba kadi hana, na sasa hivi Simba na kadi ya wanachama na kadi sio ya nini, lakini mtu hana. Unaponunua jezi, unapokuwa na chama ukailipia, ina maana tayari wewe umeshachangia timu yako. Unapokwenda uwanjani kuiangalia timu yako inacheza, tayari umechangia. Kwa hiyo mimi kuomba sana mashabiki wa Simba tujitahidi kununua jezi pindi zinapotoka. Kama kweli unaipenda Simba, basi hakikisha nawe una jezi ya Simba kila mwaka inapotoka, kwa sababu kila mwaka inatoka design tofauti tofauti. Simba akicheza kwa mfano taifa hapa, unaweza kusafiri basi taifa na kwenda hapo kuangalia, tayari umechangia Simba. Kwa hili mashabiki kama tutafanya hivi kwa wingi wetu tulikuwa nao, basi nafikiri Simba itasonga mbele kwa hatua moja nyingine.
Mtazamaji wa SOKAHAWA, bado tunaendelea na sasa hivi tunaingia segment ambayo ni ya mwisho, ni segment ya matuta. Na hii tunaenda kuuliza maswali. Na hapa niko na baba hapa yuko tayari kwa kulijibu swali hilo. Baba, uko tayari?
Haya, nipo tayari.
Yanga anaongoza ligi. Ana pointi ngapi mpaka sasa hivi?
Ana pointi 50.
Hongera baba. SOKAHAWA bado tunaendelea na matuta. Hili ni tuta la pili. Mpaka sasa hivi Simba amecheza mechi ngapi?
Amecheza mechi 20 nafikiri.
Wow, hongera.
Asante.
Tuta letu la tatu leo linaenda kwa Hassani Adamu ambao ni shabiki wa Namungo. Karibu.
Haya sana.
Timu ya Namungo ina nafasi ya ngapi mpaka sasa hivi kwa msimamo wa ligi?
Hapo ni kidogo niko mbali kidogo.
Sema tu moja.
Na kwa sababu mimi nipo kimataifa zaidi sasa sija ya tano.
Mtazamaji, Hassani anajitetea, anasema kwamba yeye yuko kimataifa zaidi, bado anafikiria.
Hapo nipo mbali kidogo kwa sababu nipo kimataifa zaidi sasa niko nafuatilia sana mechi za kimataifa.
Nani anaweza kumsaidia hapa? Timu ya Namungo iko nafasi ya ngapi katika msimamo wa ligi?
Na nisaidie kwanza hapo.
Hamna? Jamani, hamna, niangusha bwana. Mama hapo.
Labda tujaribu.
Jaribu. Bwana Abdalla, shabiki wa Simba anaenda kulijibu.
Namungo nafasi aliyokuwa nayo kwa sasa hivi 15 nafikiri.
Hapana.
12.
Hapana. Hapana hapo baba.
Naona Namungo ana nafasi ya 7 ile.
Hapana, nakataa. Hapana, nakataa bwana. Nakataa.
12. Nafasi ya 12.
Hapana. Baba hapo.
Nafasi ya 4.
Hapana, hapana, hapana. Wanipe mji kwa kweli. Namba 16 mama, hapana. Au baba anataka kujaribu? Hapana. Wanipe mji eti.
Haya nenda Vikindu.
Nipe Vikindu. Sasa Tanga, Vikindu nianze yote pwani hiyo.
Nenda Vikindu, nenda Vikindu.
Vikindu. Ah bwana, amepewa mji wa kwenda Vikindu. Moja kwa moja mpaka Vikindu, unapanda gari mpaka Mbagala, Mkuranga, kabla hujafika Mkuranga, Vikindu.
Kuna moja kwa moja hapa hapa nyuma nyuma tu.
Nishafika Vikindu bwana. Namungo yuko nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi.
Hapo unajisikiaje?
9. Ni vizuri kwa sababu damu changa ndo tunajifua zaidi. Tutakuja tu kuwa juu juu zaidi, kuwatoa wale wanaojifanya mabiligeti wa mpira, tutawatoa. Sio mbaya.
Siku nyingine huwa basi huwa unafuatilia, unaona maswali kama haya.
Nafuatilia. Yaani hapa nilikosa kidogo kwa sababu mechi ya mwisho ndio ilinani, kwa sababu nilisema nafasi ya 9. Kumbe
Hiyo watazamaji au mashabiki wa timu zote tuwe na taratibu za kufuatilia. Kama ni shabiki wa Simba, wa Yanga, Namungo, Ihefu, tuna taratibu za kufuatilia bwana. Timu yangu kama unaipenda kweli utajua ina nafasi ya ngapi, imecheza mechi ngapi, ana viporo vingapi. Huyo basi ndio shabiki kindakindaki wa timu. Au mnasemaje jamani?
ndio hivyo hivyo. Sawa sawa.
Sawa. Na mtazamaji wa Ligi Kuu TV, imefika tamati ya kipindi chetu cha SOKAHAWA, lakini ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Kipindi hiki kinaruka kila siku ya Jumatano saa 7 kamili mchana. Leo nilikuwa Temeke, mtaa wa Sudani, almaarufu kijiwe cha Manchester. Tumezungumza nao mambo mengi sana kuhusiana na mpira, wanavyozipenda, maandalizi, maoni yao. Nadhani wengi wameyasikia. Lakini pia kama huja subscribe YouTube channel yetu ya Ligi Kuu, nenda pale ka subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Ligi Kuu TV. Na pia katika social media zetu tunapatikana kwa TPL Board ambao ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nyuma kamera alikuwa ni Karim Boimanda, langu jina ni Salma Saif. Endelea kuwa nasi.